Na mama mwenye nyumba kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na tukio halisi la kijana kuweza kugandwa na mwanamke ama binti mgongoni mwake. Sasa ni tukio zito na tunaye mama hapa atakwenda kuzungumza naye. Kikubwa tuko nasi mwanzo mpaka mwisho video hii hapa tuweze kupata mambo mengi. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mimi si jambo. Habari za wakati ule, japo unaona kidogo ulituchenga.
Nilikuwa nimechoka nikaona hapa ngoja nikajimwagia kwanza maji ndio nije kuendelea na hii pilika pilika za vijana.
Okay. Sawa sawa. Kwani wakati ulipiga simu ukiwa wapi?
Mimi nilipigiwa simu nilikuwa kwenye shughuli zangu ndio nilikuwa narudi.
Ah.
Sasa ndo nafika hapo nakuta watu wamejaa. Wanaambia kuna nini? Naambia kuna watu wamenasiana katika wapangaji wako mmoja. Unaona? Nikasema nani mpangaji wangu? Nikaambia Omari. Omari ndio amenasa. Maana sana nani mke wake yule amerudi? Akasema sijui, hebu ongea wewe. Ndo tunaingia pale kuta watu wengi, kabidi tuite mjumbe.
Eh.
Mjumbe pale akabidi aje, kaambia mjumbe tumeingia ndani kwenda kumuona yule binti ni mgeni, ndio mara yangu ya kwanza kumuona pale. Sijawahi kumuona. Sababu yule ana mke na yeye mjua mimi, hayupo kasafiri. Lakini yule kijana aliogandiana naye yule binti ni mgeni, mgeni kwangu.
Eh. Sawa. Omari unamfahamu vipi mpangaji wako
Omari namfahamu kama mpangaji wangu. Sasa hivi ana mwaka mmoja hapa. Hana shida yoyote. Sijawahi kuona tukio lolote, ndio tukio la kwanza kuliona hili kwa upande wake.
kwa upande wake?
Yaani sio mtu wa wanawake sana. Sasa si imekuwaje vijana hawa, imekuwaje? Tunaona
Okay. Sawa, umesema kwamba ana mwaka mmoja hapa. Alikuwa akiishi mwenyewe ama alikuwa na mtu?
alikuwa na mtu, ana binti anaishi naye hapa, namuonaga naye mara nyingi. Yuko naye, ndio mimi nayemfahamu ni yule.
Okay. Lakini walikuwa kimya kidogo kumuona binti kwa muda gani?
Huyu binti yule ambaye nilikuwa naye yule sijamuona kama mwezi hivi.
Alikuwa anafahamu wewe kama mwezi.
Sijamuona.
Naona kwamba pengine labda aliachana.
Na sidhani kama alikuwa ameachana. Naona itakuwa labda kasafiri kenda tu kupumzika kwao.
Okay.
Sababu na mimi sina desturi ya kuwauliza wapangaji, mbona mkeo hayupo kaenda wapi?
Okay.
Nitaonekana mama mwenye nyumba mbea.
Masharti yako ni yapi hapa nyumbani kwa wapangaji wako?
Masharti yangu sina masharti magumu kwa sababu vijana hawawezi kuwapangia. Sina masharti magumu.
Okay.
Nataka mtu ambaye anajiheshimu tu, awe kaoa au hajaoa. Nataka mtu ajiheshimu tu, kwamba kumbuka kama hii nyumba ina wapangaji na ina watoto na ina watu wazima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye ajiheshimu, na anajiheshimu tu, unaona si shetani kampitia, si kafanyaje. Basi ndio hivyo.
Sawa. Ulipoambiwa kwamba Omari amekutwa na tatizo fulani, kwa haraka uliweza kuamini kwamba linaweza likatokea hili kwake?
Sikuamini kwa jinsi ninavyomfahamu. Sikuamini kwa sababu najua ni kijana anayejiheshimu sana. Sijawahi kumuona ana tukio lolote, sijawahi kumkuta hata mwanamke wake, sijawahi kumsikia anasema si mwanamume wangu hivi na hivi. Kwa ni kijana ambaye yeye anajiheshimu. Anajiheshimu sana.
Okay. Sawa. Mara ya mwisho kuzungumza na Omari kabla ya tukio, chochote kile ambacho nakikumbuka, kilikuwa ni kitu gani?
Omari aliniambia tu mke wake amesafiri. Basi siku nikasema kuhusu zamu, nimefika kwake, akasema mke wangu hayupo mama, amesafiri.
Zamu ya usafi.
Zamu ya usafi.
Okay.
Nilikuwa nimefika kwake. Nikamwambia zamu, sababu sijaagwa kama vipi vipi, unaona he.
Okay.
Kwa hiyo niambia mke wangu amesafiri, hayupo, ameenda nyumbani mara moja. Basi ibidi zamu endelee mtu mwingine.
Okay.
Ndio hapo nilipojua kama mke wake hayupo, amesafiri.
Okay. Hapo ndipo ulipokuwa umeelewa kwamba amesafiri.
Ndio hapo nikaelewa kama mke wake amesafiri. Lakini nikawa namuona mstaarabu tu, anakuja anarudi anaendelea shughuli zake. Lakini leo ndio nilipopigiwa simu ndo nakuta eka eka ndo kama hizo, watu wanakuvamia ndani. Vurugu, atolewe, adhalilishwe, atolewe nje. Sasa tufanye hivyo, huwezi kujua. Sasa pengine yule binti tu alikuwa na mume wake au mke wake huyo mali ameenda kufanya anachoweza. Hatuwezi kuamini sana haya mambo, si unajua.
Lakini labda kipindi labda mke wake yupo hapa nyumbani, kulikuwa na mazingira yote mabaya ambayo yalikuwa yakionekana pengine labda kumuhisi vibaya kwa tabia za hapa na pale, ama kwa sifa fulani na wanawake wenzake, wapangaji wenzake.
Yaani hamna, sijawahi kusikia hata siku moja. Labda wanipite mimi mwenye nyumba, labda waone wanong'ona wenyewe huko, lakini kwa mimi sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia sifa yoyote mbaya ya huyu mwanamke wake wala huyu mwenye Omari.
Omari. Sawa.
Tukio kama lile mama, wewe unalichukuliaje? Limekaa katika upande upi? Nguvu za kishirikina zinahusika pale ama kuna kitu kingine?
Pale katika hali ya kawaida tunasema ni nguvu za kishirikina, sababu katika uumbaji wa Mungu kitu kama kile hakuna, hakiwezi kutokea, kwa sababu watu wanafanya mambo mabaya mengi tu, lakini hakuna. Naona hii itakuwa nguvu tu mmojawapo, kuna nguvu tu ya shiriki imeingia pale.
Ulijaribu kuweza kumshika yule binti kuweza kumtoa pale?
Tumejaribu na wanaume tumemshika, lakini tunashangaa mtu kanasa kama sumaku. Yaani tunahangaika kumtoa, lakini tukabidi jasho inatutoka, wanaume wameshindwa, mjumbe ameshindwa. Tunaona jamani, haya mambo yote ya tumpigie shehe huyo, sio akasema shehe Yahya, akampigia yuko mbali. Sasa basi tumsubiri shehe Yahya akirudi jioni ndio aje kumwangalia.
Kwa hapa tunaweza kuona pia yeye pia kuweza kupata nafasi ya kuweza bado tunaendelea kumsubiria, ila tunaona pia muda nao unazidi kwenda na watu ndani bado wanaendelea kuumia. Kuna njia nyingine ya haraka unaweza tukaifanya, maana najua tulikuwa tunazungumza, lakini sasa maana tumekaa pembeni kidogo kwa utulivu, ili tuweze kuelewana vizuri. Kuna njia nyingine yoyote ambayo unahisi kwamba inaweza ikawa ni rahisi zaidi kuweza kuwasaidia?
Njia rahisi yani hapa yani kila tunachofanya tumechemka. Labda ndio hiyo, tusubiri huyo shehe aje aombe, awafanyie dua waachane.
Sawa sawa.
Na sisi kwa mwezi yule binti labda una mume, umeona? Binti akasema hapana, sema yeye ana mume. Sasa inakuwaje wewe unase? Au yule mke wake huyo alikokuwa huko kaenda kufanya yake? Maana sasa tujue tu huyu mwanamke anakataa na mume, lakini sidhani kama binti atakuwa amekosa hata rafiki. Ehe. Umeona? Sasa kama na huyu alipoenda huko kaenda kumtega mume wake, kama akimfanyia ujinga wote anase, basi yote hayo tunaweza tukawa yani hatujui tumwamini nani. Tumwamini mke, mume anasema yeye ndio mara ya kwanza, tumwamini yule mwanamke kwamba hana mpenzi, lakini hapo kunaonekana kuna mmoja hapo
Kuna kitu
amewekwa tego.
hii ni tego.
Sasa tutasema tego.
Tumejaribu kuzungumza pale na mpangaji wako ambaye amesafiri, ambaye ni mke wa Omari, na yeye ameweza kuzungumza kuna kitu ambacho yeye amefanya, ila hajathibitisha kama ndio hiki ambacho kimeweza kujitokeza leo katika upande wa binti kuweza kumng'ang'ania mgongoni, lakini kuna namna fulani ambayo imeonekana wakati tunazungumza kwenye simu, lakini tunashindwa kwenda direct kuweza kuamini ama kuweza kumtuhumu wakati bado hatujapata uthibitisho wa kauli yake kwamba mimi ndio nimefanya hicho kitu. Kuna kipi ambacho unaweza ukashauri kwa haraka tuweze kukifanya, pengine labda kuweza wewe mama kuweza kuzungumza na binti kwamba afike hapa tuweze kuonana naye na aweze kuzungumza nini cha kufanya. Kuna namna ambayo tunaweza tukafanya kwa kusaidizana
Kwa kusaidiana kwa ajili ya kumsaidia huyo binti na huyu
maana binti kama mpangaji wako kama inavyoonekana kwamba yuko kama ambavyo tumeweza kuambia kwamba amesafiri, inavyoonekana yupo Dar es Salaam.
ndio.
Mimi nimezungumza naye pale akasema kwamba yupo karibu. Umeona, kwa kama kuna kitu hapa katikati kanaendelea.
Ndio.
Kutokana haka ka kitu, je, sisi tunaweza tukafanya kitu gani ili tuweze kusolve hili tatizo walau hata kwa asilimia kadhaa?
Hapo naona labda apigiwe simu yule mke wake aje.
Mimi nimejaribu kuongea naye sana, naona hajaonyesha ushirikiano wa kutaka. Wewe unaweza ukachukua nafasi hiyo kuweza kuongea naye.
Mimi naweza kuongea naye kwa sababu hata mwanzo tukasema kwa nini tusiongee naye mke wake. Sawa, atakuwa mumewe kazalilika na yeye kazalilika huyu mwanamke, lakini hatuna jinsi, inabidi tu huyu mke wake aje ayaone na ajue kama mume wake mambo yake ni haya, sasa amsaidie.
Sawa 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 sawa.
Sababu hata tukisema tunampeleka hospitali, unaenda kumpa dawa gani? Tuwafanyie operation?
Ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Na pale kuna njia ambayo nimeisema ya Sheikh Yahya, lakini pia baadhi ya mambo mengine kama ambavyo unaweza kuzungumza hapo kwamba ni ushirikina moja kwa moja. Huu ushirikina unapambaniwa vipi? Kwa njia ya kishirikina, uganga, ama hata kwa maombi, kwa haraka haraka, ama tuendelee kumsubiria Sheikh Yahya? Maana najua pengine mama ni mtu mzima wewe, inawezekana pia kaelewa njia mbili tatu. Sijajua kiimani yako iko vipi zaidi.
Mimi naamini hata maombi pia yanaweza kuwasaidia.
Maombi pia. Okay.
Hata maombi yanaweza kusaidia. Kwa sababu ile si ni nguvu za giza. Kama ni nguvu za giza basi hata tukimwomba Mungu anaweza kusaidia.
Yeah. Akusaidia. Sawa sawa. Sawa kabisa. Na labda kwa huu mtaa pana mchungaji yeyote ama ni mtu ambaye ana imani
Mchungaji yupo.
mchungaji
Mchungaji wapo, kuna kanisa hapo jirani lipo.
kwa unaweza tukafanya namna akaweza.
Kama tunaenda kumuomba kupitia mjumbe, anaweza akaja akawasaidia kufanya maombi. Hizi zile nguvu za giza zikayeyuka, basi watu wakaachiana. Sababu hata huyu shehe haya naye anakuja kuomba dua na huyu mchungaji pia anakuja kufanya maombi.
Dua, sawa sawa. Maombi.
Watu wanamuomba Mungu.
Mama, mimi naona nikushukuru sana kwa sababu kuna majukumu ambayo naona majukumu mazito ya kuendelea kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu, na wewe pia kwa upande wako kama watoto wako, basi tuangalie hizo njia ambazo tunaweza kuzijadili hapa, tuone tunazifikiaje ambayo tuweze kupata msaada na pia kama kutakuwa na lolote basi nadhani tutazidi kushirikiana.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa, haina shida.
Yeah.
Karibuni wanangu.
Tushakaribia hapa leo, tuendelee kupambana.
Pambane ili mambo yaende sawa.
Sawa sawa. Na wewe kwa upande wako ushakutana na issue yote ya mambo ambayo yanahusiana na ushirikina?
Wawe huru. Mimi hapana, mimi sasa siamini sana hayo mambo. Sio mtu wa kuyaamini sana.
Sawa sawa.
Mimi napenda kumwamini sana Mungu. Hata kama anakuja mazito basi naamini Mungu ataweka njia pasipo na njia.
Sawa sawa. Basi nashukuru mama. Basi tuungane tena kule tuendelee kuangalia nini ambacho kinaendelea.
Sawa. Sawa, karibu. Sawa, karibu.
Shukrani.